Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Baraza la Mji Wete Online TV, karibu katika maeneo haya yaliyojengwa madampo tofauti kwa ajili ya kuboresha usafi ili haiba ya mji wa Wete iweze kuzidi kung'ara.
Juma Shabani Kombo, naishi katika shehia hii ya Limbani. Tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi shehia yetu ya Limbani kwamba usafi unaendelea vizuri, na tulipokuwa tujawekewa ili dampo ilikuwa watu wanatupa tu takataka ovyo ovyo, sisi wenyewe tulikuwa hatufurahi, lakini tulipowekewa dampo kwamba tunashukuru usafi sasa hivi unaendelea. Hata ukiangalia mandhari yanaonyesha kwamba usafi sasa hivi umeimarika.
Jina langu naitwa Kasim Rashid Hamis. Nashukuru sana uongozi wa serikali hii uliopo kwa kutusaidia kutujengea hili dampo, lakini sasa hivi hali ni nzuri na tunakwenda nao uzuri, watu maana tukuelekeza mimineni ndani mule, wanamimina ndani, msiweke nje, wanaika mule mle ndani, na wazoaji wanakuja kila tarehe, wanazoa wanaondoka. Nashukuru sana uongozi wa baraza la mji, sasa hivi tunashukuru sana tena, Mwenyezi Mungu awajalie waendelee, watusaidie na mengine.
Nashukuru kujengewa dampo tofauti na lilipokuwa lile mwanzo. Mwanzo tulikuwa na shida sana, manake taka tukitupa zilikuwa zikija mpaka barabarani, lakini sasa hivi kujengwa hilo dampo jipya, twashukuru liko safi na tuendelea uzuri kutupa taka, twajitahidi kutupa taka ndani na alhamdulillah mpaka hivi sasa. Kwa hiyo twashukuru baraza la mji kutujengea hilo dampo jipya.
Mtazamaji wa Online TV, kama ulivyoweza kuyaona, hayo ni madampo tofauti yaliyotengenezwa na uongozi wa Baraza la Mji Wete na wahusika wanaokaa karibu na maeneo hayo walivyoweza kutoa shukurani zao kwa kuweza kujengewa madampo haya na kuweza kutoa tofauti mwanzo na baada ya kujengewa madampo haya. Lakini pia na tukamsikilize mkurugenzi wa Baraza la Mji Wete, naye anazungumzia nini kuhusiana na madampo haya aliyoweza kutayarisha katika mitaa tofauti ili udhibiti wa taka uweze kudhibitiwa uzuri. Lakini pia analizungumziaje suala la kupata cheti chake cha tunzo kwa ajili ya usafi katika wilaya ya Wete.
Ambavyo tumepanga katika mipango yetu ya baraza kuhakikisha kwamba mji wa Wete unakuwa safi kupitia baraza la waheshimiwa madiwani. Tayari kwenye bajeti hii ya mwaka 21/22 tulipanga huu ujenzi wa vizimba hivi vya kuhifadhia taka katika maeneo manne kama ambayo tumeyapitia. Na kiujumla tumeona moja kwa moja ili mji wetu uwe safi, uwe katika mazingira safi, lazima tuhakikishe kwamba tuna huu ujenzi wa madampo katika maeneo tofauti, ili wananchi sasa wawe na maeneo maalum kwa ajili ya ukusanyaji wa taka. Mimi niseme kwamba ujenzi wa madampo haya, nitoe wito kwa wananchi wahakikishe kwamba taka zote wanazitupa katika maeneo ambayo tumeyatenga, ili kuona mandhari ya mji wetu unakuwa safi, kama Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anavyosisitiza juu ya kuchukua jitihada sisi mabaraza pamoja na wananchi kuhakikisha miji yetu inakuwa sawa. Mimi niseme kwamba mashindano haya ya usafi ambayo yalifanyika mwaka uliopita yalituamshia ari juu ya serikali za mitaa kuhakikisha kwamba kila mkurugenzi kwa nafasi yake anafanya usafi ili kuweka mazingira vizuri. Na kwa bahati nzuri katika ofisi yetu ya Baraza la Mji kwa Zanzibar tulipata hicho cheti ya nafasi ya kwanza kwa maeneo ambayo tunatengea taka. Sisi tuseme kwamba kupata kwa nafasi hii imetuamshia ari na uwezo, kwa sababu tumeona kwamba walipokuja hayo maeneo ya kutupia taka yalikuwa ni hafifu. Sisi wenyewe kama baraza tuliamsha wigo, ndio uongezekaji huu wa madampo, kwa sababu walipokuja yalikuwa haya hayapo. Kwa hiyo tuna imani hata watakapokuja tena kwa ajili ya kusurvey na kuangalia hali ya usafi katika maeneo yetu, lakini pia na maeneo ya mji mwingine, tuna imani kwamba nafasi hii hatutoiacha.
Huyo ni mkurugenzi wa Baraza la Mji Wete kama alivyoweza kuelezea kuhusiana na ujenzi wa madampo haya katika mitaa tofauti, lakini pia alivyoweza kuelezea kuhusiana na tunzo ya cheti cha kuhusiana na usafi katika kuweka haiba ya mji wa Wete safi. Jina langu ni Sada Swaleh Kombo. Usikose kushare, kulike, Subscribe katika channel yetu Baraza la Mji Wete Online TV.